Anything from to you.
Yaani mimi Carlos unanichoshaga hapo tu yani. Sio kwa nini, yani tukiongea kidogo na nikia mambo ya vitisho, kidogo na nikia vitisho, sio kwa nini yani. Sio vitisho vinatokea wapi jamani?
Vitu vinatokea. Nakutisha na utishike kweli, nishakwambia. Tena kutisha kama zombi hapa na utishike kweli kweli nakwambia. Sidi. Chochote utachokuja kunengeneka kukifanya tena sasa hivi. Sasa hivi. Hakikisha yanafika kwa Tima makavu makavu tena mazima mazima na mrundukie pale. Ti. Sasa wewe fanya unavyojitikia kufanya afu uone mimi nitafanya nini. Jinga. Shaba kwa zombi sasa hivi sitaki kabisa masana.
Mzee, mimi naondoka na kushauri ule zaidi, ule matunda, unywe na maji zaidi.
Okay daktari, asante sana.
Dada,
Wasichana wamekwenda wapi wote? Naona kibibi tu anafanya kazi peke yake.
Nimewafuta kazi.
Sababu
Naona kibibi anajikakamua peke yake na kazi anaziweza. Kwa hivyo nimeamua nimwachie afanye kazi na nitamuongeza mshahara. Ana mahitaji kwa ajili ya mtoto wake.
unasema bila wasiwasi.
Nimeona kibibi ni mtu wa kujikakamua. Kwa hiyo nimeamua abaki afanye kazi na nimuongeze mshahara. Ana mahitaji yeye kwa ajili ya mtoto wake.
Uba, uba, wewe ndio wangu uba, ndio wangu mahabuba, yeah.
Tima, wewe unajua jinsi gani Roy ni atakuwa mgumu kiasi gani kuhusu hili swala. Nitajaribu.
Asante.
Idris amefika?
Labda ameingilia kwa huko nyuma, aingie ndani kwake alale.
Na mbona uko hapo hujajiandaa? Idris bado hajafika. Ametuma location. Kwa maana hiyo inawezekana bado yuko na Tima huyu, mimi siendi.
Acha wazimu. Tutaenda hata kama ni kwa lazima. Yes, anatuonyesha sisi jeuri. Sisi tutamuonyesha moto.
Kuna mtu mlangoni kwa?
Nani?
Sasa mimi nitajuaje? Mlango umefungwa na mimi funguo sina. Najua vipi mimi hizo habari?
Shika. Mwambie ingie.
Ruki, ni nani huyo?
Twende ukajiandae.
Toba. He. Siku hizi ndio kila mtu yuko kila sehemu eh.
Babe, kuna kitu nataka nikwambie lakini usikasirike.
Kama unahisi hicho kitu ukiniambia kwamba kitanikera na kitanikasirisha, basi ni bora usiniambie.
No, lazima nikwambie kwa sababu ni kitu ambacho sio maagizo kutoka kwangu.
Nakusikiliza.
You promise hautokasirika. Na kama kikikukera uniambie tu kawaida, mimi nitakuelewa.
Okay, promise.
Tima amenipigia simu.
Ah, Nandi, Nandi. Haya mambo ya Tima tushamaliza kitambo sana eh? Sasa hivi wewe uko busy na mziki wako na mimi niko busy na biashara zangu. Simu za Tima zinafuata nini hapa nyumbani?
Ni family dinner. Tessa atakuwepo. I mean, Idris, I mean David pia yupo. Baby, ni familia yote nadhani ina wish sana uwepo hapo. Anyway, kama utakuwa hujapendezwa, mimi nitaambia tu tumebanwa na kazi.
No. Wacha tutahudhuria.
Wow. Unaongea kutoka moyoni.
Yeah. Unajua ni muda mrefu sana nilitaka nilimalize hili swala. So siwezi kufuga hasira zangu moyoni nikawa na hasira za kupitiliza eti kwa sababu ya Dave. Hapana. Nitafuga hasira mpaka lini? Wacha nilimalize. Of course isitoshe kwamba unajua mimi na wewe hivi karibuni kwamba tunafunga ndoa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na amani. Mioyo yetu iwe safi na ikunjuke. Unaelewa? Kwa hiyo waambie tutaenda.
Karibu. Au umeajiri wewe kwenda mkeo kwenye vyumba huko? Au umempata haka? Salamu alaikum. Wow. Baby. Umependeza.
Asante.
Hey, sipati picha ya dina ya leo. Mbona utakimbia?
Sina muda wa kutoa maelezo. Tunakusubiri nje.
Yes.
Rani, uende au ubaki. Idris akimwona tu Jude ataona kabisa nyinyi mmepanga kumharibia siku yake. Ni heri mkaangalie drama huko ukiwa na mpenzi wako ubavuni kuliko mtu kujiua kwa mawazo na upweke humu ndani. Lakini Rani, mimi naomba nikwambie tena kitu kingine. Usiogope sana maneno yangu kwa sababu mimi sio dokta wa uba. Sio daktari. Kwa hiyo unaweza ukaamua. Kunifunga kwenu humu ndani nadhani mnanifunga kama mzigo hivi kwamba siwezi kutoka eh?
Baby,
Niambie mpenzi wangu.
ile tabasamu la nini? Maana nimekuona muda mrefu tu.
Samahani. Nimesikia family dinner, nimefurahi sana, hujui tu.
Oh. Basi na mimi niambie ili nifurahi kama wewe.
Yanikumbusha utotoni wakati nikiwa na familia yangu, siku za birthdays, Christmas, tulikuwa tukijumuika kwa pamoja. Ilikuwa inanipa furaha sana mamangu. Lakini
Lakini nini? Mbona kama mbadiliko umekosa furaha? Why?
hiyo ilikuwa kabla ya kuwapoteza wazazi wangu katika ajali ya gari. Baada ya hapo nimekuwa nikitamani mno kuunganishwa kifamilia, lakini
Usijali. Usijali.
Usijisikie mpweke. Leo utaiona familia yangu, nikimaanisha kwamba familia yangu ndio familia yako. Baby, muda, muda, muda.
Alright. Ngoja tumalizie na hamu kweli wafike.
Ish. Hivi unajua tunafanya uzembe.
Kwa nini?
Usiniambie kama ndani hakuna vinywaji.
Nadhani tutakuwa tumeshasahau.
Hivi unajua kama ni utoto. Hivi tunawezaje kuandaa vyakula vyote bila kinywaji?
Anyway, hamna shida. Mimi acha nikimbie sasa hivi dukani.
Sasa ingia chumbani kwenye drawer.
Ah, no, sijali. Sasa hivi friji itafurika vinywaji.
Uko sawa?
Nakuja, yeah?
Uba, uba, wewe ndio wangu uba,